Mzuri na huwa anasaidia, lakini sababu haikuwa ni yeye.
TV. Sisi tumeshatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mechi kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City inaendelea, lakini jukwaani mashabiki ni wengi wamejitokeza kuitazama timu yao, kuisupport. Kumbuka tu Yanga wanaongoza katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini leo kwa mara ya kwanza, huenda ni mara ya kwanza au ni mara ya pili au ni mwendelezo, tunamuona mke wa mchezaji wa Yanga Sports Club, mke wa Mayele akiwa pamoja na mtoto wake. Hii ni moja ya familia ya Mayele imekuja kumsapoti mchezaji huyu wa Yanga. Kwa hivyo tumeshuhudia leo uwepo wa mke wa Mayele akiungana na mtoto wake, ni mdogo, lakini uwepo wao tu hapa ni pamoja. Uwepo wao hapa unaonyesha kwamba wanakuja kumsapoti kipenzi chake, mume wake. Kumbuka huu pia ni mwezi wa malavidavi, kwa hiyo huenda ametoka huko alikotoka akasema leo lazima mimi niungane na kipenzi changu, baba watoto wangu katika mechi hii dhidi ya Mbeya City. Mechi bado inaendelea, ni bila kwa bila, lakini uwepo tu wa mke katika uwanja pia ni jambo zuri. Huenda pia Mayele ana furaha, anajisikia faraja pale uwanjani anapocheza kwamba yes, familia yangu iko hapa leo inanishuhudia. Mimi ni Zaina Mohamed, mwenzangu ni Hatib Shutkali. Tuko hapa kukuletea kile ambacho kinatokea katika mchezo huu Yanga dhidi ya Mbeya City, ambao wameungana na timu lakini wao wako jukwaani kushuhudia mchezo huu. Lakini pia kuna Juma Shaban ambaye yeye anatumikia adhabu ya michezo mitatu, amefungiwa kuto. Mtazamaji wa Shutkali TV, bado tuko hapa tunashuhudia game ya Yanga dhidi ya Mbeya City, lakini jukwaani kuna wachezaji wa Yanga ambao wamejitokeza kuipa support timu yao. Tunamuona Djigui Diarra, mchezaji wa Yanga, huyu ni goalkeeper, screen protector wa Yanga, amekuja naye kuishuhudia timu yake. Kumbuka tu Djigui Diarra alikuwa hayupo, aliondoka nchini na alijiunga na timu yake ya taifa la Mali kwenye michuano ya AFCON kule Cameroon, lakini tayari kibarua cha kule kwenye michuano ya AFCON kimemalizika na amejiunga na timu yake ya Yanga, lakini leo yuko jukwaani. Lakini golini yupo golikipa Abu Twalibu Msheri, lakini mchezaji mwingine ni Yacouba Songne ambaye ni moja ya wachezaji wazuri sana wa klabu ya Yanga, yuko jukwaani. Kumbuka yeye ni majeruhi na bado yuko hapa anafuatilia mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Lakini tunamshuhudia pia mchezaji kutoka Kongo Juma Shaban, naye yuko hapa kushuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Kumbuka tu Juma Shaban anatumikia adhabu aliyopewa ya kufungiwa mechi tatu baada ya kucheza mchezo ambao ulikuwa si wa kiungwana katika mchezo ambao ulipita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ni wachezaji ambao wako hapa wakishuhudia game ya Yanga dhidi ya Mbeya City na mpaka sasa hakuna aliyeona lango la mwenzake. Mimi ni Zaina Mohamed, lakini kwenye kamera ni Hatib Shutkali. Tuko hapa kukuletea matukio yote yanayoendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mechi ni Yanga dhidi ya Mbeya City.